Kwa jina ninaitwa Shaima Abdalla Mahmud, nipo darasa la tano. Mimi ni Muhaya, nipo tayari kuwasimulia historia fupi ya kabila la Wahaya. Wahaya inasemekana kuwa walitokea Misri na kupitia Uganda na hatimaye kuanzisha maisha katika eneo la Kagera kaskazini magharibi mwa Tanzania, kando kando mwa ziwa Victoria, na wanajivunia ziwa hilo kubwa kuliko yote Tanzania na Afrika, ambalo ni kwa shughuli za uvuvi na huwapatia kitoweo cha samaki kama vile sangara, sato, mboju, dagaa, obukeije na kadhalika. Kabila hilo ndilo linalojulikana kuliko makabila yote ya mkoa wa Kagera, ila ndani yake kuna vijikabila vidogo vidogo kama vile Waziba, Wakiziba, Wahamba, Wamuhutwe, Wayoza na Waendagabo, Wabugabo, Wanyambo, Wakaragwe, Wanyeyangilo, Wamuleba, Wasubi, Wabiharamuro na Ngara. Wahaya ni maarufu kwa uzalishaji wa ndizi na kahawa, ambapo ndizi ndicho chakula chao kikuu na kahawa ni zao kuu la biashara. Kabila hili la Wahaya hupenda sifa sana, kusifu na kusifiwa. Kigezo kikubwa ni kuwa na elimu bora. Inye ishomile, maana yake mimi nimesoma, na huo ukawa mwanzo wa makabila mengine kuwaita Nshomile. Ngoma za asili za Wahaya ni Akasimbo na Enchuma ambazo huchezwa katika sherehe mbalimbali za kijamii na kisiasa. Wahaya ni wakarimu sana kwa wageni, hivyo huwakarimu wageni kwa kuwapatia senene na kahawa za kutafuna zilizopikwa na kukaushwa. Wahaya wana vinywaji vya asili ambavyo ni omuramba na orubisi, hutengenezwa kutokana na ndizi. Nyumba za Wahaya za asili zinaitwa omusonge. Pia Wahaya ni wavuvi na wafugaji wa wanyama kama vile ng'ombe, mbuzi, kondoo, kuku na kadhalika. Wahaya wana majina yao ya asili ambayo ni tofauti na makabila mengine. Majina hayo ni Kokubanza, Kokumala, Nyamwiza, Asimwe, Atugonza, Ainekisha na kadhalika. Ishengoma, Rutashobwa, Rugaimukamu, Binao Mujuni, Kamuhabwa na kadhalika. Kiongozi mkuu wa kabila la Wahaya aliitwa Omukama. Asanteni kwa kunisikiliza.
Waitu.